Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji, masalheri popote ulipo, hujambo na karibu. Leo tumekuandalia mengi. Kwanza ni kushukuru kwa sababu ya kuichagua na kuienzi runinga ya Lodams TV. Lakini kabla sijakupekulia yanayoendelea kujiri, wacha kwanza tupate yaliyomo. Washukiwa wanne wafikishwa mahakamani kwa madai ya kuwaua watu watatu, ikiwemo wawili wenye asili ya Kihindi na dereva wao. Gladys Chania aachiliwa kwa dhamana siku chache baada ya kuzuiliwa na polisi. Rishi Sunak athibitishwa kuwa waziri mkuu mtarajiwa wa Uingereza baada ya Liz Truss kujiuzuru. Mgogoro kati ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza na wawakilishi wadi unazidi kuchacha. Naam, karibu mtazamaji, tuandamane nawe hadi tamati. Maafisa wanne wa upelelezi wa kitengo cha SSU kilichovunjiliwa mbali wamefikishwa mahakamani hii leo kwa tuhuma za kupotea kwa watu wawili wa asili ya Kihindi pamoja na dereva wao. Wanne hao Peter Gathuku, Francis Ndonye, John Kamau na Joseph Mbugua walifikishwa katika mahakama ya Ruaraka ili kujibu mashtaka. Na aliyekuwa mgombea wa kiti cha mwakilishi wa kike wa Kiambu Gladys Chania amewachiliwa na mahakama kwa dhamana siku chache tu baada ya kukamatwa na kuzuiliwa na polisi. Chania pamoja na mshukiwa mwenzake Morris Mbugua wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 huku uchunguzi dhidi ya kifo cha mumewe ukiendelea. Wawili hawa wameachiliwa kinyume na idara ya upelelezi wa makosa ya jinai ambayo ilitaka wazuiliwe kwa siku 7 zaidi. Wawili hao walikamatwa mnamo tarehe 14 mwezi Oktoba kufuatia kifo cha Jojo Mwangi, ambapo wapelelezi wanaamini mkewe ambaye ni Chania alihusika kupanga mauaji hayo. Na mtazamaji, tuelekee moja kwa moja mpaka Uingereza ambapo Rishi Sunak amethibitishwa kuwa waziri mkuu mtarajiwa wa Uingereza na kiongozi wa chama cha Conservative baada ya Boris Johnson kujiondoa katika kinyang'anyiro cha nafsi hiyo. Sunak alikuwa mgombea pekee baada ya Mordaunt kujiondoa kabla tu ya muda kuisha. Wakati wa kipindi cha kampeni, Sunak alikuwa ameahidi kuweka mpango wa kutatua hali mbaya ya kiuchumi ya Uingereza. Rishi Sunak ambaye ana umri wa miaka 42 amepata ushindi huo takriban siku 4 tu tangu Liz Truss kutangaza kung'atuka madarakani. Rishi Sunak anasemekana kuwa ana mizizi yake Kenya na Tanzania ambapo wazazi wake walizaliwa, babake akizaliwa Kenya na mamake Tanganyika wakati wa utawala wa Uingereza. Na tukirejea hapa nchini, mgogoro kati ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza na wakilishi wadi wa kaunti hiyo unazidi kuchacha. Gavana Mwangaza sasa akidai kwamba wawakilishi wadi hawa wanajaribu kumshinikiza kukiuka sheria wiki moja tu baada ya wawakilishi hao kudai ya kwamba gavana wao hawahusishi katika kuendelesha jukumu ya kaunti. Tukisalia hapa nchini, hatima ya watu walioteuliwa kujiunga na baraza la mawaziri itabainika wiki hii wakati kamati ya bunge ambayo inahusiana na uteuzi itakapowasilisha ripoti mbele ya bunge itakayoeleza iwapo wanafaa kueleza kama watahudumu kama mawaziri au la. Kamati hiyo ambayo inaongozwa na spika wa bunge la taifa Moses Wetangula inaendelea kukamilisha ripoti hiyo ambayo inatarajiwa kuwasilishwa bungeni Jumanne hii. Hata hivyo, duru zinaarifu kwamba tofauti zimeibuka kati ya wanachama wa kamati hiyo kutoka mrengo wa Kenya Kwanza na ule wa Azimio kuhusiana na wale walioteuliwa wakitiliwa shaka maadili yao. Na moja kwa moja tuelekee katika ulimwengu wa spoti. Vijana wa Jose Mourinho AS Roma kimya ki baada ya kuzabwa bao moja komboa ufe na timu ya Napoli ambao kwa sasa wapo kidedea katika ligi hiyo ya Italia baada ya ushindi huo. Ronas wako katika nafasi ya tatu. Na mpenzi mtazamaji, ni hayo tu tuliyokuwa tumekuandalia siku ya leo. Shukrani za dhati kabisa kwako mtazamaji kwa kuichagua na kuienzi runinga ya Lodams TV. Iwapo Mwenyezi Mungu ataridhia, basi tupatane hapo kesho saa 1 saa za Afrika Mashariki. Jina langu ni Danson Ngahu, niweke mahala pema moyoni.